Re 200, mimu 40, nene kichanganya ni 290. La, hapa nampata halimu. Halimu ile wa ardhini atakuwa 200 ni re, 90 ni kwa hiyo itakaa Rafail. Sasa Rafail atakuwa mpole, hata tumvute kwa yule wa ardhini, Rafatish. Mtu anakaa pale Rafatish. Jamani, natoka tarehe hilo na gari na mikate hilo limevuta na rafish. Wewe na yule dada na uliofanywa na wewe wote fina. Mnakuwa wote fi. Ndio kwamba hii elimu ukitaka kuipata, wazee zamani walikuwa wanaificha, kwa sababu anayetakiwa awe nayo awe kwanza mcha Mungu, ana ucha Mungu, awe na ucha Mungu yake, awe na subira, uvumilie njaa, itakuja kazi. Hata Waarabuni hao Waarabuni wanapenda sana vitu vya namna hiyo. Uvumilie kazi, uvumilie subira, uwe na kadha, ujue akhera, uogope akhera yako nini, hapo ndio kana ile ndio kina Shetani Kiumbe. Ulikuwa ukienda chumbani kwa Shetani Kiumbe ni msoma dua, hana chumba. Bosora yeye mje mapema tu. Ukipa kadua kati yake. Ndio ana msali. Kwa hiyo zinataka sana hivi, kwa sababu elimu hizi zipo ndizo wakati wa Nabii Suleiman tumeruhusiwa kujifunza uchawi, lakini lengo tumeruhusiwa kwenye kitabu hicho nimekisoma. Lakini nimesema mtu asiite kwamba kaenda katangaza uovu, sema kucha uchawi baba uchawi. Sio zungumza kwenye genge la kahawa. Nipate nikuonyeshe kitabu. Na kile ni arbatu madhari. Wameruhusu uchawi kwenye njia. Wameruhusu. Sasa ukisema kwamba nini, unajua ukiumwa wewe fanya rukia, nenda kwenye rukia. Utapata paralysis mpaka huko. Utapata migonjwa ya mishipa mpaka huko. Utapigwa kweli kweli. Rukia tu unakaa rukia. Mwenyewe Nabii Muhammad kuna wakati mwingine sio rukia. Kuna wakati watu waliumwa sana kulwadau wanazo. Qur'ani anayo, ilifikia hatua akawaambia watu akawatibu kwa mkojo na wangamia. Rukia zipo. Kuna watu wengine nguvu za kiume alikuwa anambia kuleni kaza, kuleni kaza, kuleni kaza. Hata yeye mwenyewe aliporogwa. Haikuanza kusoma kul wallahu kwanza wala kumefara. Kwanza walianza kwenda kufanya. Walianza kufanya nini? Kufungua ule uchawi. Kwanza kaufungua. Alipofungua ndio ongeza tiba. Anakuja Jibril na Mikail. Muhammad karogwa. Haki amechanganyikiwa. Ajua anachofanya. Sasa tufanye nini? Akasema umeona uchawi? Jibril akasema uone. Wapi? Ndio. Umechukua nywele zake Nabii Muhammad zimefunika na mtende, umetengeneza kadha, umetengeneza mafundo 11. Wamepuliza, wameweka kwenye kisima cha nini? Ili mpaka kile kisima kwanza. Kwenda kuupaki kule kwanza. Kwenda kufungua. Waufungue, ukishaufungua sasa ndio haya kula vinasi, kula vinasi, maji vinasi, hapo vifaa kabisa lima kana kabisa na kana kabisa na. Sasa bila kufungua tabu, ndio makaza la kitabu chake kimoja, andika kitabu chake kimoja. Sema mwanamke anaweza karoga vile kwa nguo yake. Kumbe mtu anachukua msumari wa jahazi na suti yake anaenda kupiga kwenye mzizi. Anapiga kwenye mzizi. Ile mzizi wao inatoa nini? Kile kitambaa cha hedhi mwanamke. Ndio naambiwa wao wataalamu. Mwanamke ana bridi kule mpaka basi. Sasa baada akaionyesha, achukua tu kikonokono kile na nguo yake huyo mwanamke tena. Toboa huku weka kwenye mto wa maji. Upande huu ziba. Na tundu la huku ziba. Alafu pia atakuwa anapitiliza hayatoki. Na yeye kule mwanamke anapona. Anaona. Ikawa hivyo anapona. Ni namna hiyo. Kuna watu walihangaika hapa wanasema Imam Abu Imam Hasan walihangaika, mtu anaumwa. Anaumwa sana. Kaumwa sana. Alipoumwa sana ilibidi aje mashehe wasome. Kamaliza vitabu, wamemaliza karibia 10. Akaja, nasema kama swahaba tu sasa ndio akaja. Akaita. Lakini makini. Mtizama. Akatizama huko nini? Wamesoma watu wangapi? Watu wengi sana. Leo wale wametoka sana wale. Akaenda nyuma.
Nyumbani kwake akachukua udongo wa kona hii, ana udongo wa kona hii, udongo wa kona hii, udongo wa kona hii, akaupuliza. Okay. Mgonjwa mara ndio salamu alaykum. Mgonjwa alikuwa tabani, kainuka salamu alaykum. Lazima ufaki ujue. Abdul Qadir Jailani ni mtu ana ukarimu. Abdul Qadir Jailani ana uwezo wa karama. Abdul Qadir Jailani ana karama kubwa ndogo. Na ikatoka mtu kwa from nowhere, anakuja anamtafuta Abdul Qadir. Abdul Qadir kashaoteshwa ndoto, kuna mtu mmoja ni maskini anakuja kwa kukupenda, anatoka mbali kwa miguu, anakuja kukuona, lakini akifika sehemu fulani ataumwa ugonjwa mbaya sana. Ule ugonjwa utahitaji labda ale ili apone, ale maini la ngamia 40. Ngamia yani nachinjwa ngamia huu akata kidogo, ale ngamia 140 ndio apone. Njozi. Abdulkadir akaenda kwenye mji mmoja, awaambiwa amenunua tu ngamia, alafu akawaambia hizi ngamia naombeni, kizifunga kamba, sizifungi kamba hizi za katani za nini, fungeni kamba yenye dhahabu kwa heshima. Za nani? Anasema kuna mtu mwenye heshima. Mtu mgonjwa kaja akafika sehemu kaumwa, kwenda kwa matibabu ikawa ni vipi, mpaka akafikishwa mjini ambayo yuko Abdulkadir. Jamani, mimi nimekuja. Wewe ulikuwa unamtaka nani? Kuna mtaka Abdulkadir. Abdulkadir kama kuna mgonjwa wako, mgeni wako, mgeni wako unaumwa sana, ndio nimeamua, lakini tiba yake ngumu. Akamtuma mtu, nenda mji fulani, kuna ngamia nilinunua niliweka pale, zichinjwe zote. Naam, kwa ajili ya naam, nilijiandaa kwa sababu huyu kaniheshimu, kanipenda sana, kwa heshima. Sasa Abdulkadir sasa karama zake, ashike kitabu akapiga akamaliza. Lazima uende kwenye mashaka, lazima uende. Alikwenda kula nini? Kwa hiyo nilikuwa nasema hivi, acheni zile imani za wale watu ambao ni shirki, shirki atakuua, atakuua. Kwa hiyo hivi vitu vililetwa. Hii aya nilikuwa naifasiri kwamba ilikuja wataba matatu shayatin, ni aya ilikuja wakati Nabii Muhammad. Mayahudi wanamshutumu Mtume, wanamwambia Mtume Muhammad, wewe una akili, unatuambia habari ya Sulemani. Sulemani alikuwa sio mtume, alikuwa kumbe anatumia uchawi, alikamatwa na uchawi. Ndio maana hii tafsiri ukienda kwenye tafsiri inakuwa ni ndefu na habari ndefu. Kwa hiyo anawaambia hapana, Sulemani hakukufuru, bali mashayatini ndio walikufuru kwa ule mtindo wa kumwibia Sulemani pete, alafu ndio akaenda kuchukua yale machawi aliyokamata Sulemani yale, alafu wao ndio akawa wanayatoa, na angali yale machawi alishachukua Sulemani akayaficha, yalikuwa ya kwao, wakayatoa, iko naonyesha watu kwamba mnaona Sulemani alikuwa na kumbe ni ya kwao wao wenyewe, wao ndio walikuwa wanafundisha, na walipokuwa wanafundisha ni wajinga. Sisi hatuwakuteremsha malaika wawili Haruta na Maruta kuja kufundisha wao wafanye hayo, bali walikuwa wakifundisha wanasema sisi msitupate mwenye fitna zetu. Kwa hiyo walikuwa wanafundisha mambo yanafarikisha, mayufarikuna baina mar'i wa zawji, yanafarikisha baina mke na mme, yanafarikisha baina mke na mume, na ndio mambo ya haya. Wama hum bidharina, wala wao sio wenye kuweza kudhuru kwa hivyo mashauri yao, min ahadi yote illa biidhnillah, ila Mwenyezi Mungu mpaka amkubalie. Sasa Mwenyezi Mungu unaweza kuomba dua wewe, lakini asikubali wewe, akamkubalia nani? Mchawi. Na kumkubalia mchawi usihisi kwamba mchawi anakubuli sana. Hapana, hapana. Inaweza kukubaliwa wewe ikawa ni heri kwako. Mungu labda kuna kitu anataka akukabidhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, yataalamuna ma yadhuruhum, wanafundisha yale yanawadhuru, wala yanfauhum, wala hayanufaishi. Walakad alimu laman ishtarahu ma lahu, na hakika Mwenyezi Mungu akad alimu, wametambua, liman kwa wale ambao ishtarahu malahu, aliyonunua mali yake, bil akhirati, wa akhira, min khalaqi, katika maumbile, wala biisa ma sharu bihi anfusahum, imekuwa mabaya sana yale ambao wananunua katika nafsi yao. Lau kanu ya'lamuna, lau kama wangekuwa wanatambua. Hii ndio habari ya uchawi. Sasa aya hii watu wengi wasiinasibishe na waganga wetu wa leo, ndio aya zinatumiwa sana. Ukimkuta mtu anafanya tiba, basi mtu ananasibisha na aya hii. Mambo ya shiriki hayo, mambo ya shiriki, shirikina, sio kila tiba uchawi. Kwanza hata uchawi wenyewe ukienda kwenye kanuni Umeruhusiwa. Kuna uchawi umegawanyika mkasa, kuna uchawi mkubwa na kuna uchawi wa katikati na uchawi mdogo. Kuna uchawi ambao huu ni baina ya kukubalika kwenye dini, kukubalika, hauna matatizo. Kuna uchawi unamkufurisha mtu kumpeleka nje ya nini? Ndivyo ni kama vile kwenye ria. Kuna ria za aina mbili, kuna ria kubwa na kuna ria ndogo. Kama unafiki, unafiki umegawanyika. Kuna unafiki wa ndani ya Uislamu na kuna unafiki wa nje ya Uislamu. Unafiki wa ndani ya Uislamu ni kusema uongo, uahidi utimizi, kuaminiwa na uongo. Lakini wa nje ya Uislamu ni unafiki ule ambao unaisaliti dini ya mwenye Mungu. Kwa hivi vitu vina tofauti. Ndio maana ukiishi katika maisha yetu sisi wenyewe tunapoishi, uchawi unatakiwa ufuatilie. Asihru maana yake ni ukidhalilisha kitu ukitoka katika hali yake ya kawaida kwenda kwenye hali nyingine. Na hiyo ni vitu vingi tunavidhalilisha. Ukiangalia tiba za hospitali zile zote ni sihiri, yaani kwa watu wa lugha zile zote inaitwa nini? Anakidhalilisha kitu ukitoka katika maumbile yake anakipeleka kwenye maumbile. Ukienda pale unatakiwa ufanyiwe x-ray au unatakiwa ufanyiwe operation. Anakubadilisha kutoka kwenye hali yako na kwenye hali nyingine, anakupiga wewe kwanza. Ukienda hospitali lazima upigwe wewe, unapigwa wenda wazimu, umelala. Ile ni uchawi. Sasa ukisema kila uchawi ni haramu, sio. Maana uchawi ni mukasama, umegawanyika. Uchawi ni kudhalilisha kitu ukitoka katika hali yake ya kawaida kwenda kwenye hali nyingine. Sasa kuna mtu anaweza kwenda akamkuta mtu labda amefanyiwa hali hiyo, ili kumbadilisha kutoka kwenye hali hiyo ni kupitia hali ile ile, njia ile ile, ndio atoke. Na lazima itumike. Ndio Qur'an imesema illa man yurra, wale waliosongwa inabidi lazima watumie njia isiyokuwa ya Mungu, lazima mtumie. Ndio maana unaruhusiwa kula nguruwe kwa sababu umesongwa, hauna njia nyingine mbadala. Ndio maana tumeruhusu katika watu wa usuli, wameruhusu unaweza kwenda kujitoa kwa pombe. Sina maana mtu yote akatibu kwa pombe, yaani maana yake ikiwa hali imefikia imeshindikana kabisa, hakuna budi, bali kuna mtu amesema tu kuna dawa hii hapa, na mtu unamuona na garagara, tumeshahangaika kwenda huku, tumehangaika kwenda huku, lakini hakuna nafuu, ikaruhusu. Na ndio kuna watu wengine wamepita katika elimu hizi, elimu za usuli. Elimu ya usuli kuna asiyat, tunaenda kwenye maana elimu ya usuli ina partition nne. Kuna adila sharia, ahkam sharia, kuna alqawaida nabawiyya sharia na kuna qawaida sharia. Sasa nikija kwenye hii adila sharia, kuna kiasi, elimu ya kiasi. Kiasi ina desturi moja, elimu ya kiasi ndugu zangu. Kuna wakati unatumia, kuna kiasi masawa, kuna kiasi ula, kuna kiasi adila. Kiasi ula, kuna wakati unaweza ukatumia tafsiri ya kitu utumie asili au tawi, kati ya asili au tawi. Mfano, Mungu anasema kwenye Qur'an, imma yablughanna indaka, maana kuna wazazi wawili, imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma wala taqul lahuma uf, anatuonya. Ukiwa na wazazi wawili wamefikiwa na utu uzima wakakukosea, na hali ya kwamba ni watu wazima, onyo imekataza wala taqul lahuma uf, usiwaambie acha. Uf ndio maana yake, usiwaambie acha. Asili ya Qur'an imesema imekataza kumwambia mzazi nini? Acha, sio asili. Tawi lake usimpige mtama mzazi. Kati ya tawi na asili kipi kikali sana?
Asili.
Kipi cha kikali cha kukataza? Unauliza swali. Ndio nilifanya maana Kiswahili inaweza nikaitumia. Nikasema asili ya aya imesema imetukataza kumwambia mzazi acha. Haijatuambia mzazi kumkata mtama. Masuala ya kumkata mtama wala nini. Imetuambia usimwambie mzazi acha, ndio Qur'an. Kwa hiyo asili imesema usimwambie mzazi acha. Sasa ndio matawi. Kama umeambiwa usimwambie mzazi acha, basi ina maana na kumpiga mtama, kumpiga kofi. Sasa hii kumkataza usipige kofi ni tawi, lakini shina lenyewe ni nini? Acha. Kati ya onyo la asili na onyo la tawi kubwa ni lipi?
Asili.
Inabidi tukaonye tawi, tutumie nini? Tawi. Ndio inaitwa al-qiyas. Kuna qiyas al-ula, qiyas al-adna, qiyas al-masawa. Sasa kuna watu kusoma vikorokoro hivi anasema wewe vivyo hivyo havipo havimo. Wewe utafasiri hivi nini? Utaifasiriaje wewe kwenye vikorokoro ndio Uende ukafasiri. Na kuna wakati inabidi tusitumie chawi, tutumie nini? Asili. Na kuna wakati zote sawa, tukitumia hapa hapa. Yaani hivi ndio vitu tunavyo sasa. Katika masala haya tunayosoma, hivi vitu vipo na vinatumika. Nisendi sana nikaacha muda, najua watu watakuwa na maswali, ili niwape uhuru wa maswali kabla sijazungumza hadithi ya moja ya Nabii Muhammad, lakini mtanisamehe sana kwa sababu darasa langu kama nilivyosema ni darasa sana la uchambuzi. Naweza nikasoma aya moja, lakini naipenda nielezee sababu nzuri yake, nielezee ufafanuzi yake, ili mtu asiwe anasoma tu aelewe ni aya ilikuwa nini, na napita njia nyingi kama hiyo. Asante sana. Kuna swali?
Swali langu ni kuhusu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia kwamba rufi an ummati al-khata'u wa nisyanu wa masukrihu alayhi, kwamba katika umma wake Mtume madhambi atakayoyafanya mtu kwa kusahau au kwa bahati mbaya au amelazimishwa, basi madhambi yale yamesamehewa. Lakini nipo katika lafdhi al-khata'u. Neno khata'u, mashehe zetu wanatuambia kwamba ni mtu anafanya jambo lakini hajui uhalisia wa lile jambo, yaani amefanya kosa lakini hajui. Sasa katika aya Mwenyezi Mungu akiwazungumzia hawa Bani Israil anasema kwamba inna firauna wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin, kwamba Firauni, Hamana pamoja na majeshi yao walikuwa wenye kukhata. Sasa sijaelewa yale makosa waliokuwa wanafanya Firauni, Hamana na majeshi yale, ni makosa kwamba walikuwa wanafanya kwa bahati mbaya, kwa maana madhambi hayatowapata, au lafdhi inakuwa imetumika vipi?
Swali lako nilivyoelewa wewe ni kwamba umesoma katika usomi. Ni kweli wasomi wanazungumza za usuli na nini, wanasema hapa ni kosa analifanya mtu alikuwa hajui. Ndio maana aya inasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhta, usituchukulie madhambi kwa kile tulichosahau au akhta, tulifanya pasina ku. Sasa ikiwa ni hivyo, ndio unavyoniuliza, nadhani mbona kule tena kina Firauni waambiwa hakika Firauni na nini kanu min al-khati'in, ina maana walikuwa wanafanya kosa wajui. Historia yenyewe imekaa vizuri. Hakika Firauni na Hamana walikuwa min al-khati'in kabla Musa hajaja, walikuwa min al-khati'in, wanafanya kitu hawajui, walikuwa wanafanya mambo hawa. Sababu Musa alikuwa hajaja, alikuwa anafanya mambo afanye nini? Musa alipokuja sasa alikuwa anafanya mambo makosa, lakini anafanya nini? Anajua. Ndio hukumu yake ikaja safi moja kwa moja. Kwa hiyo aya hii ilikuwa inaelezea historia, kanu walikuwa wakati hata Firauni hajaja, mtume yoyote bado hajaja kwao, walikuwa min al-kha, walikuwa wanafanya madhambi na makosa hali ya kwamba hawatambui. Inshallah, kuna swali lingine?
Nimalizie swali.
Naam.
Kuna kila ambayo Imam Shafi amesema katika Umu Shafi, anasema kwamba asili ya onyo analolitoa Mtume katika hadithi zake huwa linakuja kwa maana ya kuharamisha kitu.
Naam.
Yaani Mtume akisema, akionya kitu fulani, la taakulu bishimali, ina maana ile nahi aliyotumia Mtume kwamba kiasli huwa inathibitisha uharamu, isipokuwa pale ambapo itakapokuja dalili ambayo itaonesha kwamba sigha ya nahi aliyotumia Mtume haina maana ya uharamu. Na Imam Shafi akasema kwamba ile dalili manake ije hadithi ambayo inakuja kufafanua hii hadithi iliyoonywa kwamba hii hadithi sio kwa maana ya uharamu. Nikitoa mfano wa hadithi hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la yamusanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabulu, kwamba asiguse mmoja wenu utupu wake kwa mkono wake wa kulia hali ya kuwa akikojoa. Lakini katika hadithi hii pia tunaona kuna onyo. Kuna hadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kuonesha kwamba onyo la hapa aliyotumia Mtume haina maana ya uharamu, hadithi ambayo imekuja. Sasa mimi swali langu, mfano katika ile hadithi ambayo Ipo katika Sahih Bukhari, msisindikize majeneza kwa masauti. Ile hadithi maulama wanasema kwamba na mashehe mbalimbali wanasema kwamba ile hadithi haina maana kwanza kuharamu, kwa sababu haina jazma, na kama haina jazma maana yake inakuwa makruhu. Ni kuwa naomba unisaidie kitu kimoja, ni dalili ipi ambayo imethibitishwa katika hadithi nyingine inakuja kuonesha kwamba hadithi hii imekuja si kwa maana uharamu, kama vile Imam Shafi alivyosema kwamba mpaka ije dalili, kwa maana dalili sunna au Qur'an. Kuna hadithi gani ambayo inakuja kuonesha onyo lile la Mtume aliyotumia katika hadithi ile haikuwa inamaanisha kwamba kuna uharamu katika onyo ile?
Swali lako kwa kuwa uzuri wa bahati umelifafanua vizuri na umelitolea majibu mwenyewe hapo. Dalili ni kwamba ile ile hamna jazma. Huyu ni mtoto, haina nini jazma. Ndugu zangu Waislamu, jazma ni somo la usuli. Jazma hii mnasikia wajibu, makruhu, haramu, mandubu, nini sijui mubaha. Hivi vyote ukiangalia hivi vyote havipo katika msingi. Kuna hadithi imekuja kusema ni vitu vimetokana na fani. Kupatikanika kitu kwa ni wajibu, kupatikanika kitu kwa mubaha, vinatokana na usomi. Ni hivi, tumejuaje kwamba ndoa ni suna? Na kama ndoa ukisema ni suna utakuwa umeionea. Kwa nini ndoa isiwe? Kwa sababu unasema sala ni wajibu. Swala na Mungu anasema irka'u wasjudu wama umiru illa yani kwa nini? Sio Qur'an imesema ni amri, ni amri. Mungu asema swalini, na amri yoyote ikitoka kwa Mwenyezi Mungu, wakati mwingine watu wamezoea kuita ni nini? Ni kitu cha lazima kufanya, istilah. Sasa nisikilize vizuri hapa. Kwa nini sala imekuwa ni wajibu? Sasa jazma ni hivi, jazma ni somo, hizo kwa Kiarabu. Sasa jazma maana yake kama kutakuwa na aya mbele au yoyote inaonyesha hii amri, inaonyesha usipoitekeleza utapata adhabu fulani au laana fulani, basi hili swala lililoamrishwa hapa itakuwa ni wajibu. Sasa tuangalie katika kuamrisha sala, kuna aya zingine zinaonyesha kwamba mtu asosali atakuwa motoni. La salakakum fi saqar, jambo gani limewaangikeni katika saqar? Qalu, watasema tumeingia motoni kwa sababu lam nakum mina, tulikuwa tusali. Mtu usosali umeingia motoni. Basi ile amri ya swala ni nini? Likija amri yoyote, lakini hakuna aya ingine yoyote imekuja imesema ile amri usipotekeleza kile kitu unaenda motoni, kile kitu kinakuwa ni nini? Mandhub. Tuje mfano aya ya ndoa, fankihu oweni, amri sio amri. Kwa nini sio wajibu? Tunatafuta kwenye Qur'an kuanzia alif lam mpaka hakuna aya hata hii ilisema mtu asiooa motoni, hakuna. Kumbe hakuna jazi. Basi kuoa ni nini? Sasa tunarudi kwenye kushindikiza jeneza, tunakuja kwenye nahi. Nahi ni hivi, Mungu anakataza la tazinu, sizini. Unaangalia kwa hii kuzini, kama kutakuwa hakuna aya inayosema mtu asizini na motoni, basi kuzini itakuwa ni makruh. Kama kutakuwa na aya inaonyesha kwamba kuzini ni kwenda nini, ni kwenda motoni, basi kuzini kutakuwa ni haramu. Sasa tunatafuta aya, unaenda unakuta kuna aya inasema wale wanaozini wote na kadhaa motoni, ipo. Kwa hiyo kuzini ni haramu, kwa sababu kuna kitu cha ajabu. Ni neno moja dogo tu, lakini ina maana kubwa. Watu wanasoma huko Saudia wanalisoma sasa. Sasa ikisomeshwa Kabondo, hamna lolote, sasa ndio tunalisomesha. Alafu tuangalie onyo nyingine. Mungu anasema la tamshi fil ardi marha, wala tamshi fil ardi marha, usitembee ardhini kwa migogo. Sasa kuna aya yote inasema ukitembea ardhini kidogo na migogo unaenda motoni. Kuanzia alif lam mpaka hakuna aya yoyote ilisema ukitembea kwa migogo unaenda wapi? Basi kutembea kwa migogo ni makruh. Ni haiti dhambi, ila ni inaitwa hijab. Sasa turudi kwenye lengo. Tunawaambia watu wanapokataza sisi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hadithi zilizopo za Mtume zimekuja na kukataza msishindikize jeneza kwa sauti wala kwa tahlili wala kwa dhikri. Hadithi zipo zaidi kama mbili tatu, zipo sahihi kabisa, msishindikize jeneza. Sasa tunamwangalia Mtume Muhammad, uliposema hivyo, je, kauli yako ina jazma mbele? Yaani ina kitu ambacho ushatanguliza. Kuna kauli nyingine imekuja inasema kwamba ukishindikiza tu kuni, kama ipo basi kushindikiza jeneza ni nini? Haramu. Kama haipo basi kushindikiza jeneza ni kwa kusema, yaani kushindikiza jeneza kwa kufanya tahlili itakuwa nini? Haramu. Kama haipo itakuwa kushindikiza jeneza kwa kufanya tahlili itakuwa ni nini? Makruh. Kwa hiyo wametizama wanavyuoni, hakuna hii swala limetoka Yemen, ila kusindikiza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadu rasul, limeanza Yemen. Yemen ndio. Sasa waliangalia hiyo kitu lazima hakuna. Na hivyo vitu viko vingi. Sasa ukisema kitu chochote, kama ukisema imeshatoa kashatoa onyo Mtume, kashatoa onyo, utaharamisha watu wengi. Itakuwa Mtume amesema la taakulu bishimali, msile kwa kushoto.